You, da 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 da.
That seemed like a pretty hard date to sit through, huh?
In the beginning, yes, but we all been shy before, and on the first date,
I mean, seriously, it felt like he was cringing, like he was like, give me more.
what would you have done?
If I was him or her. If I'm shy, I mean, I guess you can't really help it, but you just try to have a conversation.
Huh?
Keep the words flowing. Keep it going. Don't just sit there, because then you just look really crazy.
Oh, okay. You know.
That's what I would say. Just try to keep conversation going, whatever it could be. How's the weather? How's the food? Such things like that. Yeah.
Anyway, as I said from that, now we here on Tujuane are gonna get the boat rocking in the next date. We have Rogers and Micheline, and hey, if you thought Jesus walked on water, let's see people dining on water.
On water.
Najua si mi naitwa Rogers, mtani wa sana ni Toti. Nimekama hapa Tujuane, jikane zangu kia mama manzee, nimekuwa single for long.
I'm Micheline Wambui and I'm a student. I'm in my second year at the University of Nairobi main campus. The reason why I'm on Tujuane right now is because I wanted to be more social. I'd lost track of my social life.
Ni mtu too simple, msee down to earth, msee dem anaweza kubali kwa tu na sinanga mambo mingi.
So tell me about you, Michelle.
I'm 20 years.
Yeah.
I'm a student at the University of Nairobi main campus.
Wow.
I take political science and sociology.
No. So unataka kuwa politician nini?
No, maybe a political analyst.
Oh.
He met my expectations in terms of height and maybe the looks.
Okay, mi bedhe vile nimemcheki tu mara one time manzee, kwa vile ati imebeat jo, alinibamba tu, yani nakwanga love from the first sight, wacheki.
Niko Nairobi Aviation doing hotel management. Mambo na kupika ni mambo yangu. Naweza kuconvert mtani anytime. Naweza kukupikia vifiti sana, naweza pia bambika.
All right. Hata mi najua kupika, but maybe ka umesha do, you know better than I do.
I do. Ile kutoka kwa mother ndo inakwanga real.
He might be knowing how to cook, but it might be something every day he cooks that thing. So like he doesn't know how to cook other things. But being in a relationship with a man who knows how to cook is of benefit.
Unatoka mtaa gani?
Mi nimelelewa very many places. Nime experience life ya ota, life ya dao, both life ya chuo, kukaa peke yangu, so nina ma backgrounds kadhaa.
Oh. Oh. Like mtaani uko vini wapi?
Okay, I live, niko na sis tunakaa naye Ngara.
Oh, Ngara.
Ngara, then I have my parents. Hao wako Ocha sasa.
Oh, wow.
Yeah.
Mi naishi Syokimau. Ushasikia hiyo place?
Kusikia peke yake, but
Ni place interior interior huko hivyo. Hata tuko Machakos County lakini tuko Nairobi Kiplani.
okay. I don't have friends who live there. I don't know even which direction of Nairobi the place is. Like, uko ye gani chuo?
Okay, I'm actually nafanya diploma. After diploma naweza enda Moi nifanye degree. Okay, niko my last year, niko second year. Diploma unafanyanga like 2 years. So nikipass kitu nitapass, naweza enda Moi nifanye degree sasa. Ama pia naweza amua pia ni hustle na hiyo diploma yangu.
Okay, mi niko third, second year.
Uko second year? Haya, na ukai.
Niko second year.
Wow.
Yeah.
Unakaa young sana kwa second year.
Education has no limits.
Oh, kwani ulijoiningi kampo lini?
Things like age. Last year.
Oh.
Different people have different ways of viewing a person. Someone else might see I look older than I actually am. He might see I'm younger.
Okay, Michelle, so umechekiaje place?
Micheline, Micheline, Michelle.
Oh, Michelin.
Yeah.
Michelin, umechekiaje? Okay, short form ya Michelin ni?
Mitch.
Oh, Mitch. Unapenda kuitwa Mitch. Okay, Mitch, umechekiaje place?
Mi nikafikia okay, kuna vile niko katika kuweka in short form, unajua ni jina refu. So vile nilimuita Michelle, akakuwa zile za nkana yo apende jina Michelle. Okay, Michelle ni jina common sana. Unajua pia madem na watu wapendanga vitu unique sana.
Unapenda kudo nini weekends? Ukiwa free udo nini?
Okay. Mi like kutembea tembea tu around school, tunaenda tao kuhang out na mabeste wangu.
Oh. So mi kasi kuji base napenda kucheki futa. Unacheki futa?
No.
Mbona? Hivyo tu.
Haijai niingia kwa system, sipendi in short.
Unawatch nini tukikam party za kuwatch, unapenda kuwatch nini?
Mi si fan wa kuwatch anything movies, no. Maybe music. Ngoma ni watch ngoma.
Okay, what type of music do you like?
Rock, hip hop, really.
Wow.
Starting from the favorite, which is rock, soft rock.
Me I like classics songs. Ma locals kidogo. She unatambua hizo mangoma ma classic za bafo hivi.
Zile za Classic 105.
Ah, si hizo zote. Kuna pia zile masidi zao, kuna tu zile za bafo tu. Ma rocks kiasi yake, ma soft tu. Unatambua group ya Jitafan? And I like ngoma zao tu. Okay, mupendanga zile selected few, zile tu zimehit sana.
Naelewa when it comes to rock. Hivyo ndo watu like.
Ma locals. Najua pia lazima tusikize watu wa kwetu.
Najua lakini depends on what you like. Mi sipendi sana. Movies unapenda?
Movies napenda sana.
Series?
Ma series, Okay, mi ni fan wa movie tu mbaya sana.
Okay.
From Prison Break, 24.
Hata sizijui 'cause sijai take interest nazo.
Watching a movie?
No. Sipendi.
Unapenda movie? Oh yeah, umeniambia ukonge fan wa kuwatch. Oh, futa pia upende.
No.
Okay, nikiamua kupeleka date ya kucheki futa hivi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards hivi.
Nitakuacha tu hapo niende home. Juu siwezi kukukatia.
Mbona?
'Cause sipendi. I can't do something I'm not enjoying.
Okay, pengine okay, madem ni tofauti. Mi okay, pengine ni nikaa pendi. Okay, vile alisema ataniache haikuni offend sana, nilielewa. Unajua kuna madem wapendangi tu kama apendi apendi, acheki hata ukimforce apendi. Haikuwa turn off vile, lakini sikuchukulia vibaya.
You can't take me to a place where I'm not enjoying. Even if it's you, you can't do something that you're not feeling involved. So maybe if he wants to do football, well, then go alone. I stay back. And if you don't like what I like, then you can stay back and I go alone. That's what I think. Wine still, I don't do wine. I like spirits, but yeah.
Spirits. Noma noma, Mungu panga mademu kunyonga spirits, wakonga mambo mbaya.
Kwa nini?
Spirits ni noma, kama inatufanyanga vile tuko si machali.
You wafanya?
As in me, nikikunyonga spirits anibebanga tu sana, so na imagine dem akikunywa spirit anaweza kuaje?
Abedhe maspirojo sipo na dem, siko ba lakini. Okay, I've been in this game manze. Okay, ni experience niko nayo. Mo na mu hang out na mabeste, lakini cheki dem achapa maspirojo mu jwango dem jo ni mambo mbaya jo. Sipo wa dem kunywa spirit.
That means maybe the chicks he has been going with are those who drink recklessly. There's responsible drinking and there is just drinking because there is the drinks that are there. So I think that according to the way I drink, I don't overdo it. Yes, so I can even take myself out, drink, and then I go home. It depends on how much you drink.
Iko fit ama iko down?
Iko fine.
Iko fine. Bedhe kuna kitu fulani imekuwa ikinisumbua. Kuna disease fulani na nani naicheki kwako.
Yeah.
Inaitwa physician. So hii ugonjwa inakuwa ugonjwa inashikanga madem sana sana. So ikishika madem Dem anakuwa msupa tu sana. So nimecheki kwako jo.
Okay, unajua vile umesema deceased, I was like, maybe sijui.
Physician jo ni kitu nilikuwa nimecreate tu kwa akili, unacheki? Okay, unajua chali lazima uko creative kiasi tu. Ndio nilikuwa nataka tu nimbambe kiasi yake. Nilicheki alibambika, kuna vile alistuka, nilikuwa nataka hivyo.
Okay, when he brought that joke about physician, I was so scared because he started saying that it catches girls, and then you're like, he was slowly by slowly describing the disease as he called it. And then I was so worried. I wanted to stand up and leave the place because I can't stand people on camera seeing something wrong with me. Even if it became a joke, I didn't like it though.
Hey, bedhe nacheki umevaa earrings za yellow, top ya yellow. Kwani unapenda yellow aje?
It's my favorite color.
Kiatu pia umevaa yellow ama?
No.
Wewe ni Mkamba nini?
No.
Najua kama ndo napendanga yellow.
Hiyo ni ethnicity uko nayo sasa, as in you're associating a specific tribe with something.
Anya siko ba lakini.
Okay, he pissed me off by saying that I'm in yellow, yellow top, yellow earrings, and asked if my shoes are yellow. I got pissed because, okay, according to the current fashion trends, it's about how good you like something. If I love orange, let me be, as long as I know how to wear it.
Okay, siku katika kumtuanisha vile. Nilikuwa nataka tu ku create story, unacheki?
So kuna ma siblings.
Ah. Kuna masis na mabro.
Masizi wangapi?
We are three, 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 three sisters, three, I mean three girls, three boys.
Yes, budako ajua ku balance.
Yeah.
So masizi wako na super kama ama wewe ndio umeongoza kwa super kwa nyumba?
Hiyo siwezi jibu like vile una expect, but I'm third born. I'm the third born in the family.
Oh, you're the third born. Oh, wow.
So nilikuwa nataka kujua kama masizi wake ni wa super kama yeye, unacheki? Siku nataka ati nataka pia masizi wake.
Maybe he was interested in my sisters when he asked me about if they are hot, hotter than me or hot.
So niambie about relationship status zako. Okay, kama ushaikuwa in relationships, vitu kama hizo. Experience.
Nishaikuwa. And
Experience.
haikuangi mbaya. It's ni vile tu unaihandle wewe mwenyewe. Maybe in terms of jealousy, trust and chastity.
Okay. Pia mimi nimekuwa na relationships kadhaa. Mbili tatu. Sita kudanganya. Ma breakups kwa wingi. Ma jealousy, ma trust, vitu kama hizo ndo ziliangusha ma relationship nilikuwa nazo. So bedhe I'm looking forward to kutafuta dem mwenye si jealous, dem trustful, nacheki. Kitu kama hiyo. Umesema chastity, bedhe inamaanisha?
Chastity, okay, kwa dictionary meaning inaweza kuwa different na venye watu we get socially. But socially, especially nowadays, it's kinda unacheki, you don't have many. If you've one partner, then that's one partner. Not so many of them, like 4, 5, 6. So that's what I get it, but it has a different meaning in theory, maybe high school.
Oh. Oh, wow.
Sasa nikikuja hapa, what kind of a chick did you expect, as in una dealing na watu wanakaaje, ama ulikuwa unataka to be hooked up with a girl who looks maybe, as in uli expect aje?
Wapenadi? Okay, bedhe nilikuwa na expect mse tu, mse simple. Uko simple. Nilikuwa natarajia tu mse simple hivi. Dem pia mrembo. Ungekuwa ng'ora ningekimbia. Alafu dem mrefu kidogo na mimi.
Kwani uko how tall?
I'm 6.3.
I'm 5'8".
5'8". So cheki hapo hivyo nimekuacha na kama inch ka 5 hivi. Okay, mimi silikingi mademu short sana. Na pia sipendangi mademu tall sana. Okay, mi kwa mademu angalianga.
What tall kwako ni how tall? Maybe bado sijamaliza ku grow tall.
Okay, dem tall kwangu ni okay, dem pengine 6.1 ni dem tall tu sana sana. Yes.
Okay.
No, okay, bedho unapenda chali aina gani eh?
Chali tu, bora awe chali, as in mwanaume tu.
Mwanaume.
As in terms of looks.
So looks, okay, in terms of looks, nini?
Mimi I like tall dudes. Na si lazima akuwe weupe.
Hapo ni Hapo ni tick.
Si lazima akuwe wanono ama wakonda kabisa. Hapo katikati. Na asikue wale wenye wanakujanga amevaa belt na kaiko na bunde, alafu amevaa jeans kama 100, kofia imevaa sijui kwa side, trouser amesag.
In short upendi mababi.
I don't like them.
Oh.
Okay, mi prefer msi amevaa official most of the times. Si casual ile exaggerated, mashorts ziko na mavitu zimehang huko chini.
Na vitu zingine hazieleweki.
Bedha alinibamba vile alinichapia na penda made machali wanadunganga official. Obvious nilikuwa nimedunga official vile alikuwa amenichapia nataka okay, niko na tick, niko katika tu kumuonyesha hapo hivyo imeingiana, akaniambia anapenda machali wa tall. Mimi ni mtall. Kaambia hapo imevana ni as in okay, inakuanga poa sana dem akwambie jo anapendanga hivi na hivi, upate uko na hizo characters.
Bedhe niko katika nionje nyama kiasi, sijui kama unaweza nionjesha.
Yes, chukua tu.
Hauwezi nikulisha kwa sababu hii nini yangu imeuma nini mingi. Unaweza nikulisha? Kanyagu kamoja.
As in zangu. Nikupe hivi. Ama unasema nikuchote zote?
Mchote tu kamoja tu.
Shika uchote.
Okay, nilielewa kwa sababu alikuwa okay from first ananiambia ndi mama principal. So niko katika kupima hiyo principle yake iko. Unajua pia dem akukulisha siku ya kwanza jo pia italeta ma question mark kwa akili. Niko katika tu kumpima kiasi yake.
Oh, when he said that he wanted to have a bite of my food, I thought that maybe he can have it for himself and take all, as in the amount he wants. If it's 5 pieces, then, well, pick it for yourself.
Okay, bedhe. Kwa mambo na story na relationship. Was it taking it serious once uko na yule the right person? Like after
Unaweza take serious.
Like after 5 years unaweza kujiona wapi?
Nika get into a serious relationship saizi. Within 5 years. Si bado tu courtship.
Sorry?
Courtship bado.
Okay, courtship inamaanisha?
Haujui?
Sijui courtship.
Hiyo mi siwezi kuelezea. You go, okay, being interested to have someone in a relationship, unafaa kujua all it involves, kila kitu about it.
Unajua ni kwa marriage kitu kama hiyo.
Hiyo haijafika marriage.
After 5 years. So after 5 years utakuwa 25, kitu 25 hapo, si ndio? Kwani unataka kumarry ukiwa miaka ngapi?
26, 27. After nimemake life yangu mwenyewe.
Oh.
Manze after 5 years jo mko na relationship sasa mko ma 26, mi 26 manze nataka niko nisha settle. Niko na mama wangu hapo hivyo, pengine kama Mungu akitubariki mtoto pia kwa hapo hivyo. Mi mambo na kukatiana, hapo hivyo jo ndakuwa buda jo. Hapo hivyo at least ndakuwa nishafunga hiyo chapter kukatiana. Hapo hivyo ni time ya kusettle.
That I thought that when he said that he wants in 5 years he wants to be in a family with one kid, maybe I took him like he wants to be in a serious relationship, or he has had too much of breakups and makeups, so he wants to set out in life.
So bebe, umechekaje date?
It was good.
It was good. Food, venue.
Food.
Food nilisema iko poa.
Iko fiti. Venue niko poa ama kuna vile nimelegea kiasi?
Venue iko poa pia.
Iko fiti.
Ah, manze date ilikuwa fiti sana. Alibambika, aliniambia alibambika na hii place. Yaani hiyo boat manze kutoka hapa hivi kwenda back hapa hivyo, alibambika tu sana manze. Pia the surrounding imembamba tu fiti, ni place natural sana. Yeah. Okay, date generally date ilikuwa fiti, the food, drinks, tick, kila kitu ilikuwa sawa.
The date was good. The person was interesting. He was not too reserved for himself. He was ready to know more about me and about my life. And the food was good. The place was awesome. It was kind of posh according to the setting, and it was good. And okay, maybe I would go on a second date with him.
By the way, I'm looking forward. Kako interested. Oh, we, pia mi niko fiti. Naweza tamani date ingine, maybe at least to put things more serious mi na yeye. That is kako willing.
I know for a fact that Rogers is really feeling Micheline, and I wish him the best of luck in all his endeavors and trying to win her heart.
And to be honest, the State Gardens was the perfect setting for that perfect meetup. Okay, cool. So you guys have seen what we had this time round. You know, it was kind of explosive.
Yeah, it was cool.
Pretty nice, 3 dates on the whole show. So, I mean, I had fun. You?
Did you have fun?
Yeah, I mean, I had fun trying to get people to meet each other and get something sparkling.
You had fun watching or you had fun during the date? I did too. Anyway, so we'll see you same time, same place with me, Yvonne, your diva of love.
And Malonza, the captain of the love ship.
Before we go, we want you to hit us up on our Facebook pages. Mine is Miss Yvonne.
And I am at Malonzi for Twitter and Malonza Lonzi Chege on Facebook.
See you next week right here on Tujuane.